Kuna mtu ameingia kwenye himaya yangu. Nadhani kwa sababu hanifahamu. Anaingia kwenye himaya yangu kinguvu nguvu. Lakini nikimtia mikononi, akijichanganya, nikaja nikamweka hapa, atajuta.
Ni nani huyo mtu?
Eti anatumia jina mtakatifu. Kuna mtakatifu sasa hivi kwenye dunia yetu hii ya leo? Kuna mtakatifu? Nataka nikutume, nitafutie huyo mtu,
Mama, unahitaji baada ya kumkamata tumfanye nini?
ikiwezekana niletee akiwa amekufa au akiwa hai.
Unanijua vizuri mamangu, hujawahi kunipa kazi alafu nikakufelisha, nikiwa kama mtoto wako wa kwanza kwenye familia. Nitahakikisha nafanya vile unavyotaka mamangu. Hilo lipo kama maagano.
Sawa
Kuna lingine?
mwanangu, lingine siku mbili tatu sijakuona.
Mashallah, shangazi yangu. Haya, kulikoni leo? Maana mimi nimezoea wewe kukuona mavazi yako ya uchi. Haya, leo imekuwaje?
Wewe acha tu shangazi. Ila shangazi, mimi nataka nije nikae na wewe.
Ukae na mimi tena?
Ndio.
Haya, huko kwa babako vipi?
Wewe acha. Yaani kiukweli ni mateso.
Mateso?
Ndio.
Sasa mateso ya nini? Babako akutese wewe?
Hey. Yaani bora hata angekuwa ni baba. Ni wewe mtakatifu.
Takatifu?
Yaani ana amri za ajabu. Yaani mtaa mzima pale, huwezi amini, tunakaa kwa shida. Yaani ana amri zake ambazo hata mimi mwenyewe hata nikikata sizielewi. Eti anatuambia wao tujistiri. Na sasa hivi kashaamua. Azana kisikika, kila mmoja ende msikitini. Na kengele ikipigwa, kila mmoja ende kanisani. Yaani hapa nilipo yani nikaamua tu bora shangazi yangu nije tu nikae na wewe maana sitoweza.
Shangazi yangu. Sasa huyo Ijumaa Waislamu wote msikitini, Jumapili Wakristo wote kanisani. Huyo si jambo la heri hilo, eh? Jambo la heri shangazi yangu, kwa sababu huyo anawahimiza watu warudi kwa Mungu wao. Umeona? Kwa hiyo mtu kama huyo sio wa kumlaumu tena. Angekuwepo karibu, mimi ningempa hongera.
Lakini sasa shida ni kwamba yani ana amri, yani hapo mtaa mzima, yani hamna anatoka nje wala hamna yani anaofanya kitu chochote. Zaidi kila atakayemkuta alovaa nguo fupi anabebwa, Alova suruali anabebwa.
Shangazi yangu, we unaenda msikitini we?
Hapana shangazi.
We unakujua msikitini?
Hata kama
Kama unaenda msikitini sawa, lakini we msikitini huendi. Umenielewa? Lazima umjue Mungu wako. Lakini kama huyo anahimiza watu waende msikitini, waende kanisani. Yaani huyo anafanya jambo la heri sana. Tena hata mimi yani nimemkubali. Umeona? Sasa wewe kama unataka kuja kuishi hapa, tutaenda msikitini. Upo tayari kwenda msikitini Ijumaa?
Ndiyo, nipo tayari.
Basi Ijumaa wewe na mimi, mguu wako mguu wangu, msikitini. Kama uko tayari basi tutaishi hapa mimi na wewe.
Sawa.
Sawa shangazi yangu?
Sawa shangazi.
Haya. Kuna madela pale karibu na kwenye kabati ile, kwenye henga la viatu nimeweka madela hapo hapo.
Haya shangazi.
Nenda kachague lolote shangazi yangu uvae.
Haya. Haya shangazi.
Sawa eh? Haya.
Shoga yangu, umesikia huko mtaani kuna sijui tanuli la mwembe linawaka na kuambia mtaa wote ni moto. Eti sijui kuna sijui nani sijui nani sijui huko anamuita huko, mimi hata sielewi ndugu yangu. Wewe umewahi kusikia?
Yamenikuta hayo. Tena yamenikuta mimi na mume wangu na mtoto wetu. Tunakula chakula. Haya haya haya, leo Ijumaa mpaka saizi mko hapa. Tokeni hapo. Mume wangu akaleta ubishi. Nikamwambia kubali tusizalilike.
Unajua unanitia aibu shoga yangu. Hata we pia. Ehe. Huyo ni dume zima kubwa au
Ni mtoto mdogo sana. Hata mimi naweza nikamzaa wima.
mtoto mdogo? Yaani mtoto mdogo akusumbue wewe?
Ana vijana wa kutosha, ana bastola na mabunduki.
Sikia nikwambie shoga yangu. Wewe ni mama. Mama anatakiwa kujiamini. Haya mama gani usiojiamini wewe? Eh? Mtoto mdogo unaomzaa wima, wima umesema. Haja kusumbue wewe? Asubutu. Hey! Sijui sikutoka Msumbiji we. Nangu ni Makonde. Tena Makonde haswa. Sio wakutanga ndoni yetewa ndikula veka kula no. Nangu Makonde haswa haswa. Na aide. Kengani mwiu mwana andivale kwa kwaleke. Nangu kwangu hapa. Namnyosha.
Mwenzangu wewe unajiamini, una hicho unachotegemea. Mimi sina nachotegemea.
Nalinga kwa sababu ni mwanamke na ninajiamini, sitingishwi. Shemeji yako mwenyewe ananielewa.
Huna la kufanya mbele ya yule mtoto, unazungumza hajakukuta. Sasa mimi na watoto wangu na familia yangu tumeamua wote kwenda msikitini. Huwezi ukajua ni zalika gani kaileta Mungu.
Mama, nisamehe sana mama. Sio makosa yangu mama, nilishinikizwa tu mama, naomba unisamehe. Nisamehe sana nakuomba.
Lakini madam, haina budi kumsamehe kama amekiri kosa lake, kwa sababu ni mtu wetu ambaye tunamtumia sana, lakini pia ni familia yetu.
Sinaga muda wa kumsamehe msaliti.
Madam.
Tulia hivyo hivyo na usisogeze hata mguu wako nyuma. Kisogeza tu mguu wako nyuma, nimekulamba ya kichwa.
Tuna uadui gani mimi na wewe? Na wewe ni nani?
Mimi ni mama yako, sema tu nilichelewa kukuzaa. Nahitaji kuzungumza na wewe.
Mazungumzo hayakataliwi. Tunaweza kuzungumza.
Mbona imefikia hivyo? Lakini amekubali kosa lake.
Sitakagi mtu msaliti. Sina upendo na mtu msaliti.
Lakini madam, inamaanisha kwamba ipo siku na mtu anaendelea kama hivyo, si ndio?
Mtu kama huyu ukifanya ujinga ujinga akayumba yumba, anakudumbukiza kwenye shimo. Kaa. Labda nikwambie, hata wewe ukinisaliti ndipo utakapoishia. Sitakuacha. Kilichofanya nikutafute, shida yangu nataka kumjua mtakatifu.
Mtakatifu?
Ndiyo.
Ili iweje? Na ukimwona uwe mtakatifu unaweza kuhimili vishindo vyake?
Nipo tayari kwa chochote, maana nina shida naye kubwa mno huyo mtakatifu.
Unachokitafuta, unatafuta kifo chako. Na labda nikuulize, shida yako kubwa ni nini?
Nimezaliwa siku moja na nitakufa siku moja. Shida yangu ni kumjua tu mtakatifu, hayo mengine yakuhusu wewe.
Sidhani kama ujasiri wako mdogo unaweza kuhimili vishindo vya mtakatifu. Acha kujidanganya.
Sio ujasiri tu unaozania wewe, pia ni mtu ambaye unajiamini kuliko unavyofikiria wewe. Nataka tu nimjue huyo mtakatifu anafananaje, yupoje.
Asante kwa ujasiri wako, ila kumuuza mtakatifu ni kama nimeyauza maisha yangu. Mkuu, kuna jinsia ya kike inakutafuta.
Jinsia ya kike inanitafuta mimi mtakatifu. Mbona sijawahi kuwa na uadui na jinsia ya kike? Anasema anataka nini kutoka kwangu mimi mtakatifu?
Anadai anahitaji kukufahamu, na anaonekana ni mdada fulani mwenye ujasiri na ana uwezo wa kutumia silaha.
Anataka kukifahamu kifo chake, sivyo? Asante kwa taarifa. Nenda kampe taarifa la kila, mwambie aite vijana wake wote wajiandae, kuna kazi tunatakiwa kuifanya kwa ajili ya Mungu.
Nimekuelewa mkuu.
Unaweza ukaenda.
Nimekufuata kwa mara nyingine tena.
Ila safari nimekuja tofauti kidogo. Nahitaji nikupe kazi, kwa sababu tangu mwanzo uliniambia kunionyesha mtakatifu itakuwa ngumu, na imani kazi yangu unaweza kuifanya vizuri, kwa sababu wewe upo karibu na mtakatifu, na katika kazi hiyo nitakupatia fungu kubwa sana ambalo litakunufaisha.
Kazi gani unayotaka kunipa?
Nahitaji nikupatie sumu kampe mtakatifu.
Unipe sumu nikampe mtakatifu? Yaani inamaanisha unipe sumu nikamuue mtakatifu? Hivi unajisikia unachokiongea? Unamfahamu unayemzungumzia? Kazi unayotaka kunipa ni ngumu sana. Tafuta kazi nyingine.
Acha uoga dogo. Mimi nataka nikupe maisha, au unataka uendelee kuwa kibaraka wa mtakatifu mpaka lini?
Pesa naitaka na maisha nayataka, lakini kazi unayonipa ni ngumu kwangu, siwezi kuifanya. Hivyo mtafute mtu mwingine. Nadhani umenielewa.
Ulichagua kuwa jambazi, ulichagua kifo, hivyo usiogope kifo.
Ni kweli nitakufa, lakini si kufia mikononi kwa mtakatifu.